Za Ballon d'Or bana zinatolewa leo kule Paris, Ufaransa.
Ufaransa.
Yes, na watu ambao wanazungumzwa sana ni Ousmane Dembele pamoja na Lamine Yamal. Yes, lakini kitu ambacho ni interesting zaidi, kama Yamal atashinda Ballon d'Or msimu huu, ataweka rekodi ya kuwa mchezaji mdogo zaidi kwa kushinda Ballon d'Or.
Lakini pia Kushinda Ballon d'Or, okay.
Yes, kwa sababu rekodi inashikiliwa na Ronaldo de Lima, yes, ambaye alichukua Ballon d'Or mwaka 97 akiwa na miaka 21 pekee. Yes, na Yamal ndo kwanza ana miaka 18.
Yeah, okay.
Yes, kwa hiyo
18. Msimu uliopita alikuwa 17.
kama anatoa Ballon d'Or atakuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kutoa Ballon d'Or.
Lakini Raphinha pia anazungumzwa.
Yes, Raphinha.
Na nimesikia mpaka asubuhi ya leo Raphinha alikuwa anaongoza kwa kura.
Unajua kuna hizi kura huwa sio rasmi. Yes, ni kama kunakuwa na drama nyingi, lakini utakumbuka hata msimu uliopita kwenye mkeka wa kura ambao ulitoka alikuwa anaongoza Vini, si ndio?
Yeah.
Lakini at the end tuzo akashinda Rodri. Kwa hiyo possibly kwa mafanikio ambayo aliyapata Dembele msimu uliopita, kushinda Ligue 1, kushinda Coupe de France, si ndio?
UEFA pia alichukua.
Kushinda Champions League, kufika finali Club World Cup, kufika nusu finali Euros, si ndio?
Yeah.
Mfungaji bora
Wa ligi ya Ufaransa kule.
wa Ligue 1, yes. Mchezaji bora pia MVP. Kwa hiyo unaona amekusanya vitu vingi ambavyo, yes, possibly kimafanikio Dembele is likely kushinda Ballon.
Kwa hiyo Dembele asipochukua ni kama amenyimwa.